Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mara nyingine Zamyl TV Nuru ya Imani, tuko kwenye MASJID SWAFA Busia, Kenya. Kuna mkutano ya vijana imeandaliwa huku ndani, ndio tumekuja tuwaingia ndani.
Unanisikiza? Kuelekea kutokea saidi wa chini, mkono wa kulia hiyo, unaona hijengwe kwa urefu hiyo makaburini hivyo, unanisikiza? Next tukipata tena pesa tena tununue bricks tuipandishe, unaona, bora iwe tu nikapila tu kiasi hivi fupi, unanisikiza? Alafu tena Mwenyezi Mungu akitujalia tena tupate pesa ingine tena tu ikunje turudi tuiunganishe, hata ikiwa tu ni kiasi saizi ya ukuta ya dirisha hii sio mbaya, unanisikiza? Tutakuwa tumezingatia hao watu wetu kuliko kuacha hivyo magari zinaingia ndani. Unanisikiza? Imegeuka imekuwa ni msitu, ndio hii tunafyeka kwa saizi tunaing'arisha, kwa sababu kuna wale wenye wafahamu kwamba hapo ni makaburini, wanaweza wakaibadilisha ikawa ni lodging. Unanisikiza? Tena penyewe pamegeuka kuwa ni choo. Unanisikiza? Unaona hata wakati tulipokuwa tukifyeka, angalia unafyeka huko unapata kuna uchafu kinyezi, mtu amejisaidia, hajui ni makaburini, kwa sababu tumeipoteza kabisa, ni kama msitu mahali penye watu wanapochungia ng'ombe. Nini inaonyesha kweli kwa hakika saizi hata tukisema tuna makaburini, nini ambayo inaonyesha kwamba ni makaburini ya Waislamu hiyo? Hmm? Kuna alama yoyote? Hmm? Unaona? Hmm? Makaburini zipo nyingi kila sehemu, lakini imejengewa mpaka kuna chumba ndani yake, lakini yetu haina. Kama sisi vijana wa Kiislamu tujitokezee sisi wenyewe, tujitolee, tuweke vichwa zetu pamoja, turekebishe hiyo makaburini. Unasikiza? Hii mambo lingine hii vingine ingine ina hii, alafu next kitu yenye tunataka tuizime kabisa, eh? Unanisikiza? Hii mambo ambayo inayotokea tukishaenda makaburini tunarekebisha, kuna wale wenye huzunguka nyuma, eh? Wanapoenda kuanza kutafuta pesa ati ya vijana wenye wamefyeka makaburini wanahitaji pesa. Sisi hatufyeki kwa pesa, unanisikiza? Sisi tunafyeka kisabili life, tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo ni nyumba yetu. Hapo pamebebwa wazazi wetu, wa mama, wa baba, wajomba, wajukuu, nini, wote wako hapo. Unasikiza? Mwenye hataona kwamba sisi tunatumikia hapo, tunafanya kwa kutafuta pesa. Sisi hatutaki pesa, tuhitaji pesa kabisa. Unanisikiza? Sisi tunarekebisha pale bure, tumejitolea. Yoyote ambaye atakayesikia mtu anamuendea kwamba anasema hapana, tunataka pesa ya wafyekaji wa kaburi, asipeane, akatazwa hadharani, hamna. Nadhani tuko pamoja. Kama kuna mwenye ana jambo anaweza ongezea ama kuongea nini, kila mtu anaweza toa rai yake.
Mashallah, mashallah. Nani ana rai yake baba? Ustadh Said, Saidi ongea tuambie. Wallahi. Ustadh tafadhali. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumezungumzia kuhusiana makaburini. Kuna fikra yenye ndugu yetu ametoa ya kusema kuna wenye watakuja nyuma wetu kuanza kusema tunatengeneza pale, tunataka msaada, tunataka nini. Ni sawa mwenye ako na msaada yake alete, lakini asilete pesa. Kama tunaanza ni ukuta, hanunue simiti. Kama ana fundi mwenye anajua hamulipe. Kama kwa sisi kuna fundi, eh? Asijifiche aseme tu mimi ni fundi, lakini nimejitokeza kufanya sabilillah ama munilipe. Usikatae, kwa sababu pia ni kazi, kwa sababu hatutaenda pale tuanze kujenga. Mimi sijui kujenga, lakini najua kukoroga. Kukoroga mchanga na simiti najua, lakini kujenga sijui. Sasa itabidi kama hatutakuwa na fundi tutafanya nini? Tutatafuta wa kumulipa, si ndio? Sasa kama tutakuwa na mwenye anajua kujenga na hataki kujitolea, labda ni riski yake kwenda tumwambie toe sabilillah, aseme ningeenda nijenge kwa John ningelipwa, si ndio? Ningeenda nijenge kwa John pale ningelipwa. Sasa hakuja tuambie mimi nataka kulipwa, hata asituambie basi, aseme mimi ni fundi, lakini nitaka kuacha kazi yangu nikuje kwa hii yenu, mnaona aje? Sisi wenyewe tutashikwa tu na ile aibu, tuseme haya, huyu vile anakuja kutujengea, hangekuwa Muislamu tungefanya nini? Sio tungemlipa, tungemtafutia. Sasa tutamtafutia hiyo riziki, lakini yeyote mwenye atajitokeza aseme mimi nimetafuta vijana wameenda wamefyeka wamefanya nini, asanye nyatasanya, ndugu zangu, tusimtafute kwa vita, tumwache tu.
Tumwache tu, siku moja yenyewe itajitokeza tu. Kwa uwanja hapa Idi ya jana, wamama walisanya pesa. Mimi sitawaficha, wamama walisanya pesa. Nikaenda mbele nikamwambia, mikeka zetu hizi hazitutoshi, mnaweza tupea hii pesa tuongezee, tununue zingine? Akasema uliza fulani. Sikuogopa, nikaenda nikauliza fulani, wamama wameniambia nikuje kwako, unasemaje kuhusu hii pesa yao? Nataka hema zingine. Wakaniambia uliza fulani. Nikatafuta huyo, nikaenda nikaona wamenipea kikundi ya watu, nikatoka. Nikaona kikundi ya watu hii itaanza kukuwa na siasa, kwa sababu kuna wenye najua watu wa siasa. Wakishapata tu pesa, wallahi pesa ni shetani. Ukishapata tu pesa, hata mimi mwenyewe ukinipea pesa tunaenda ninunulie simiti. Kwa harakati yangu kwenda inaitwa nini? Mitra, eh? Haujui nikitembea kwenda Mitra, nikifika katikati hapa alafu nipatane na mtu mwenye anauza samaki ama watermelon, niseme "Ah, si ndio kuna pesa hapa, nimeshanunua, si pesa yangu, nimeshanunua, nimekula pesa yenu." Ni heri kama mtu anawezeshwa anunue tu hiyo kitu, atafute ule mwenye anahusika, mwambie simiti ndio hii. Kwa sisi tu hapa hivi, mtu yeyote achukue tu simiti, achukue nini, tujenge hiyo place, tujenge hiyo place. Hawa wazee wenye wako sasa hmm? Wanasumbua ama wanasanya hizo pesa kwa sababu hawana mtu yule mwenye atawaambia mfanye ABC. Sasa kila mtu anang'ang'ania mfuko yake, kila mtu anang'ang'ania mfuko yake. Sisi tumeshajitolea, tutang'ang'ania mfuko yetu ama tung'ang'anie makaburini? Tukishaenda kung'ang'ania makaburini, mtu atakuja na pesa na atatuvunja. Mtu atakuja na pesa na atatuvunja kabisa na atatumaliza. Kama ni maneno ya pesa, atunulie vitu bidhaa. Wakati nilikuwa tunataka kununua hema, mtu alikuwa anauliza hema moja ni pesa ngapi? Kuna ndugu yangu mmoja hayuko hapa, Saidi, ndiye akaleta suggestion hiyo set, sijui ilikuwa 2,000 na kitu, lakini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Nafikiri tunaongelea juu ya uongozi wa vijana, si ndio? Na nakubaliana na Sheikh Juma yale anayosema, lakini treasurer, kuna secretary, tuko na chairman, si ndio? Na tuko hata na bank account. Kama ni kuogopa kushika pesa, siku hizi kuna njia tunaweza fanya nini? Tunaweza handle pesa bila fanya nini? Bila lawama. Tunaweza tunaenda kwa benki, tutafungua account, tunakuwa na pay bill, hakuna mtu atahandle pesa kwa mkono, si ndio? Pesa zitatumwa kwa benki, treasurer atapata tu jina kwamba fulani ametuma maana yake pale. Na hiyo ni shura ambayo itafanya nini? Ita handle ama ita control spending ya hiyo pesa, ambapo hakutakuwa na uoga mtu kushika pesa ama anaweza kutumia ama kupata lawama. Katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nafikiri mambo ilikuwa inaendeshwa na shura, si ndio? Na kuonyesha umaarufu wa shura, hata Qur'an kuna sura ambayo inaitwa Shura, si ndio? Kwa hivyo tusiogope kwani kuwajibika. Tukiogopa kushika pesa ni kama tunajiona kama hatuna imani. Na tukisema kwamba mtu aende anunue simiti, kuna watu wengine labda wanaweza taka kuchangia lakini hawana ile kiwango ya kufika simiti. Na watu wezi enda kushikana, watafutane watu watano ama 10 ndio wafikishe mfuko wa simiti ndio wanunue wapeleke kule. Mtu anaweza kuwa shilingi 50, mwingine anaweza kuwa na shilingi 20, mwingine anaweza kuwa na shilingi 200, ambayo ikichangwa pamoja itakuwa ni kiasi kikubwa sana, si ndio? Kwa hivyo tuweze kujipanga katika daraja fulani fulani. Wengine tunaweza kuwa nyuma maamuma, wengine watakuwa viongozi wako mbele, lakini tuweze kupangana ili maana ya kupangana ni kwamba tunachukua rasilimali kwa ajili ya Waislamu, tunatumia, tunaelekeza kwa matumizi, si ndio? Kwa hivyo mimi ningependa kutoa rai kwamba nafikiri imefika wakati vijana wa Busia tuwajibike. Tutasemekana huko nje kwamba tuko na nini, tuna vijana, si ndio? Tunashughulikia mambo ya makaburi. Labda mtu atuambie, nataka hao vijana wanipatie akaunti yao niwekee amana yangu, si ndio? Juzi tulikuwa tukichangia hela ya mwenda zake pale nini, si ndio? Kuna watu wengine walikuwa wanataka kujulikana, hata mimi ni fulani nimetoa, si ndio? Kuna watu wengine wanachanga kisiri. Sasa hizi naona kule Kakamega vijana nini, kuna kikundi fulani ambayo imejitolea inachangia kupaka msikiti rangi. Alhamdulillah, sasa hiyo wamepaka karibu misikiti 12, karibu 13. Yaani wanaenda wanaangalia msikiti vile huko, wanatoa ile, wanapiga budget, alafu wanapeleka kwa kikundi, alafu watu wanaanza kuchanga polepole. Kwa hivyo nafikiri sisi tusijione kama tuko wanyonge. Hii kazi ya makaburi ni kiasi kidogo sana kama tutakuwa na mpangilio mzuri, lakini tunaona ni kubwa kwa sababu hatuna mpango. Tukiwa na mpango tuseme kwamba sasa tunataka kuanza, labda tunaona ukuta ni gharama kubwa, tunataka tuanze tu labda na chain link wire, si ndio? Bora tujue kwamba watu tukomeshe watu kuingia ndani na pia kupeleka ndani uchafu, si ndio? Na tujue mpaka wetu wapi, kutoka wapi mpaka wapi. Tunaweza anza na kitu kidogo kama ni chain link, tukiona kwamba tuanze tu kabisa na perimeter wall pia. Kitu ya kwanza ni nia. Ukishaweka nia, nafikiri Mwenyezi Mungu atatupatia taufiki na tutafanikiwa. Lakini sasa hivi sababu fikra tumesambaratika, tunaona kama ni kazi kubwa sana. Na hiyo labda ni mwanzo tu. Kuna mambo mengi sana katika hii mjama ambayo nataka tushughulikie. Na sisi ndio tutakuwa, sisi ndio macho ya hii mjama. Tuwezi sema sasa wazee sasa hii tuende tuwaambie wazee ama wasomi, tueleze wasomi watuambie mashida ambazo ziko katika hii mjama ama hii town tushughulikie. Sisi wenyewe tutakuja pamoja, tukikuja pamoja tutapata tuko na shida mingi na pia tuko na solution mingi. Kitu ya kwanza ningependa tu wajitolee, watu wajitolee Kama tuko na kikundi ambayo iko registered, tuende tufungue account, tupate paybill number, till, hizo till number, watu fanye nini, waweze kuchangia, misikiti ijulishwe kwamba tuko na vijana washughulikia kazi huko. Tusiogope ku handle pesa. Hakuna sahi kitu inaendelea kwa hii dunia bila pesa. Pesa ndio ndio? Hakuna kitu inaendelea bila pesa. Kwa hivyo tutafute pesa kwa watu na tutumie kwa malengo mazuri, tuletee watu report kwamba imefanyika hivi. Ni mtihani, lakini tukipita hiyo mtihani tutafanya nini? Tutafuzu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tutapanda daraja na tutapata thawabu inshallah.
Asalamu alaikum. Tumemsikia ndugu yetu kenye amesema. Rai mnaiona kivipi hiyo ya paybill? Tukuwe na viongozi, tuifungulie account, tufanye nini, tutembelee kwa hiyo mikakati, mwaiona vipi?